What happened ile crown?
Kuna mwingine, kuna mwingine.
Bado na ile crown tu bado.
Kuna mwingine na ile crown. Sa
Kuliendaje?
ako pale down.
Wapi?
Unachiki pale down. Ako pale down.
Bro.
Queen of the sea.
Dakamo.
Queen of the sea.
Usitupige bro.
The queen of the sea.
Bro, nilikuwa nataka unisaidie na hiyo crown. Toa hiyo crown. Toa hiyo crown uweke pale chini. Toa tu hiyo crown uweke pale chini. Toa hiyo crown uweke pale chini.
Kuna
Bro, toa tu hiyo crown uweke pale chini. Unataka nini nikupe? Unataka nini nikupe? Leta. Unataka nini nikupe? Bro. Bro. Come, dakika moja. Bro. 1 minute bro. Kuja bro. Director.
Na kama kichwa imeruka kidogo. Sasa ndio jamaa akachukua, akatoa Jimmy hiyo, maybe aliona ni dhahabu kulingana na maoni yangu. Akachukua pia akavaa. Venye aliweza kuvaa, huyu jamaa akafika pia akafanya nini? Akageuka. Akakuwa sasa mwenda wazimu kabisa, hata at least Jimmy alikuwa unamuona. Sasa alianza kutoa hata manguo.
So, hello guys and welcome back at this channel. I'm still the man Dicky, and guys, if this is your first time watching at this channel, please don't forget to like, comment, share this content, na sana sana guys, usikose kufinya the subscription bell. So guys, the search for Shiba is still on the process, na nimemtafuta na shindwa Shiba, where is Shiba? Mpaka jana Akoth, unaona Akoth is trying to threaten me, ati ananiambia bado ako on my side, na the more najaribu kutafuta Shiba, the more namkosa, the more anazidi kunitokea akini threat. So guys, I'm still looking for Shiba, but nimekama across, nimekuja kupitia hizi mtaa, nikakumbuka there was one man, my friend. Guys, if you can remember the crazy madman with the crown. Hapa ndio nilikuja on this shop, hapa ndio nilikuja nimeacha, so nimekama across kwa streets nikitafuta tu Shiba on the way hivyo round. Nikakam nikakumbuka my friend, my very best friend, mahali nilikuwa nimewaambia pale kwa ile duka ya Ajax, mahali Jimco ule mfanyikazi wake alikuwa amemwandika. So nimekam niulizie nisikie vile anaendelea, ndo nijue whereabouts zake, ndio guys niweze kuelewa if bado kama hiyo crown bado naweza ipata, cause bado Akoth pia is in need of this crown. So Ajax, ni aje boss?
Yes. Poa sana.
Welcome on set. Hey, long time sana bro.
Mimi niko tu.
Wewe umekataa kutoka nje kabisa, umesema nikushutie tu ukiwa hapo ndani kwa duka.
Manze jo, shughuli ndio mingi.
My director sijui kama anaonekana vizuri.
Yes.
Manze, long time sana jo bro, brother.
Mimi niko tu. Wewe ndio umelost sana.
Unaendelea poa?
Mimi niko poa kabisa.
Manze umekataa hadi kutoka nje, sijui huu unaogopa huko nje, unataka tu kukaa ndani ya shop yako.
Baridi bado ni mingi sana.
Ama kutoka ule mfanyikazi wako apotee, umesema.
Nisema manze siwezi amini watu siku hizi.
By then nilikuwa napiga tu round huko mtaani, nikakukumbuka juu unajua recently nimekuwa na vitu mob sana zinaendelea. So nimepitia hapa ndo nikakumbuka, ala, by then nilikuwa nimepitia hapa, alafu kuna dem natafuta hapa. Hebu acha niangalie hapa kwa album. Uniambie kama msichana ushaimuona mahali. Najua anaweza kuwa maybe anapitaga hizi area.
Msichana nimeimuona.
Unasema.
Lakini kama msichana nimeimuona akipita tu pale.
Ushaimuona?
Nishaimuona vizuri sana. Lakini alikuwa anapita tu, siku hizi ndio simuoni, lakini nishaimuona.
Okay, but juu nimekupata hata hiyo shughuli sasa unajua ime run out of my head. Ile kitu ya muhimu sana kwanza vile nimekuona Ajax, nimekumbuka you remember what happened last time after nimekuletea mzigo hapa, mfanyikazi wako alifanya venye alifanya. What happened? Kwani Jimmy, kwani mfanyikazi wako kwani kuliendaje?
Hii maneno ni ngumu sana. Unajua huyu Jimmy kwa nimemwandika hapa kazi. Na amekuwa amefanya tu hapa, amenifanyia kazi almost karibu miaka 4.
Amekufanyia kazi for how long?
Karibu miaka 4 tumefanya naye kazi.
4 years.
4 years. Na saa hii huyu jamaa kuna mzigo ambayo iliweza kuleta huko. Venye ililetwa hapa, Kwanza nakumbuka story venye nini venye ilikuwa vizuri. Huyo jamaa alikuja kama wako wawili. Lakini sasa venye huyo jamaa alikuja, alikuwa kuna jamaa alimfuata kutoka nyuma. Venye alimfuata, hiyo mzigo kalikuwa na kapepa bag ka blue kamefungwa. Hapo kulikuwa na vitu. Sasa mimi huyo jamaa aliniambia nimwekee tu. So ikafika au kamzigo kaekwa huko, huyo jamaa kanini akakuja akaambia huyu Jimmy.
Jimmy sasa huyu mfanyikazi wako.
Huyu mfanyikazi mwenye nilikuwa nimeandika hapo. Anaitwa Jimmy. Sasa venye alikuja akachukua hiyo mzigo kwa huyu mfanyikazi wangu akamwambia aje, kale kamzigo kaliachwa hapa na ule rafiki yangu ndio nataka. Na ukinipea naweza kukupea hata 50,000.
Apatiwe 50,000.
50,000. Lakini sasa ile venye alimwambia 50,000, Jimmy sasa anashangaa juu jamaa nimemwandika kazi, pesa namlipa, sijai kosa kumlipa. Ikafika akachukua hiyo mzigo akapeana. Venye alipeana akaenda nayo.
So aliambiliwa 50,000 ndiye apeane hiyo mzigo.
Ndiye apeane hiyo mzigo.
Na after alipeana hiyo mzigo kuliendaje? Juu unajua hiyo story venye kulienda. After alienda kufichia hiyo mzigo kwake kwa nyumba.
Huyu jamaa alienda na hiyo mzigo. Venye alienda nayo, huyu jamaa akachukua, kulikuwa na kitu ilikuwa hapo ndani. Ilikuwa ni kama crown. Akachukua, akaivaa. Venye aliweza kuivaa, all of a sudden huyu jamaa aligeuka akakuwa wazimu. Akaanza kutembea, ndio huyu anatembea hana manguo. Anatembea anabeba magunia, anajipaka makaa kwa uso. Sasa ndio hiyo, kuna wakati nilikuwa napita pahali, nikapata kama amelala chini, amezilai tu ameangalia juu. Jana mahali kuna akaniambia alimuona kama amezilai ameangalia juu. Vile ameangalia juu, ndio jamaa akasema, nikasema huyu jamaa sinamjua. Ndio nikaletewa ripoti yake.
Na nikuulize, Jimmy saa hii, juu cause nimekuwa ule jamaa, kuna jamaa fulani ulikuwa umenitumia aende akanionyeshe mahali Jim kwa wako. Hiyo jamaa venye after amesha grow, amego crazy. Siku hizi ako wapi? Cause nasikia haonekanangi siku hizi. Sijui, sijaisikia story yake kutoka hiyo siku bana.
Sasa unaona huyo jamaa rafiki yake Jimmy alifanya hivi. Alikuwa pia akapita akapata kama amezilai chini, akachukua ile kitu ambayo Jimmy alikuwa amevaa kwa kichwa.
Hebu ngoja. Ati what happened? Hebu nirudie tena.
Alichukua, kuna Jimmy alikuwa amelala chini. Bado kuna hiyo kitu alikuwa amevaa, hiyo crown na shine shine. Akaichukua, akaivaa. Venye alivaa, Jimmy unajua alirudi normal.
So you mean kuna rafiki ya Jimmy alikuja akapata Jimmy amelala mahali chini na hiyo crown.
Akalimpata kama Jimmy amelala chini kabisa. Sasa unaona tu tabia zenye kama mtu anakaa ni kama kichwa imeruka kidogo. Sasa ndio jamaa akachukua akatoa Jimmy hiyo, maybe aliona ni dhahabu kulingana na maoni yangu. Akachukua pia akavaa. Venye aliweza kuvaa, huyu jamaa akafika pia akafanya nini? Akageuka. Akakuwa sasa mwenda wazimu kabisa. Hata at least Jimmy alikuwa unamuona. Sasa alianza kutoa hata manguo.
So Jimmy alitolewa hii crown kwa kichwa na rafiki yake akiwa amelala.
Na rafiki yake.
Na Jimmy alirudi sawa?
Jimmy alirudi sawa. Kitu akafanya, aliogopa. Sasa sijui ni ile aibu ambayo alikuwa anatembea tembea, anazunguka anaona venye alikuwa. Sasa venye alirudi vizuri ni kama
Hebu karibia hapa karibu na microphone tusikie hii umbea vizuri cause unanistua. So Jimmy kuna rafiki yake alikuja akamtoa hii crown kwa kichwa. Jimmy akarudi sawa.
Jimmy akarudi sawa.
Na sasa Jimmy ako wapi?
Jimmy venye alirudi sawa, akafanya nini? Akaangalia venye alikuwa anazunguka nini, kichwa ilikuwa imechizi, venye alikuwa anatoa manguo nini. Jamaa akafanya kitu the best option, baada ya aibu alienda nyumbani.
So ameona aibu, amechoma picha sana huku area, akachukua vitu zake akaenda ushago.
Alichukua vitu yote akahama. Sasa hata story yake sijui.
So na what about the other guy mwenye alichukua hiyo crown kutoka kwa kichwa ya Jimmy? Huyo jamaa mwingine kuliendaje?
Huyu mwenye alichukua crown akavaa immediately venye huyu jamaa hasa alichukua tabia za Jimmy venye alikuwa kutembea na magunia nini, ametoa manguo kila kitu. Sasa ndiye aligeuka akakuwa too much.
So pia amekuwa wazimu kama Jimmy.
Sasa yeye ndiye amekuwa wazimu sana, hata at least Jimmy alikuwa sawa kiasi.
Na mmefanya na Jimmy for 4 good years.
4 good years.
Na after Jimmy amerudi sawa.
Simekuwa tunafanya na yeye.
Ukimpigia simu, mnaongeaga siku hizi?
Huyo jamaa sijaiongea na yeye.
Hujaiongea naye.
Sijaiongea na yeye. Lakini kuna mtu nadhani anaweza kuna namba niko nayo, nadhani kama unaweza mfikia, niko nayo namba unaweza mpea nikupatie hapo na umpigie.
Kuna namba unaweza nipatia nipate nayo Jimmy. Na huyu rafiki yake huyu mwingine, huyu mwenye ameshakuwa wazimu. Hebu security nyamazishia watoto kidogo. Hebu niambie sasa huyu rafiki mwingine sasa huyu wa Jimmy, huyu wa Jimco mwenye ameshakuwa wazimu saa hii. Naweza mpata wapi? Umesikia story zake mali?
Huyo jamaa kumpata ni ngumu, lakini kuna wakati nimesikia pia kuna huko juu, kuna pale alikuwa anazunguka tu na magunia. Lakini for now si nadhani ukitembea hata kwa mtaa tu kuzunguka zunguka hivi.
Hakuna mtu unajua hii area, unajua siko conversant nayo vizuri sana. Sijaweza kuninini maraundi tu nilikuwa napiga nikisearch huo msichana nimekuonyesha. Hakuna mtu tu unaweza kuwa tu na yeye anaweza enda nionyeshe.
Huku mtu anakuonyesha ni ngumu sana. Juu hata mimi siku hizi vile nilisema kazi yangu sasa hata siwezi amini mtu yeyote. Kazi mimi ndio nakaa tu hapa. Hakuna maneno ya kusema ati naandika mtu.
Kwa unajua mimi na wale watu nilikuwa natafuta nao, nilikuwa natafuta Jimmy.
Sasa
Mimi nakwambia nimestuka ati hiyo crown iko na mtu mwingine saa hii.
Hiyo crown rafiki yake ndiye ako nao saa hii amevaa. Ndiye amevaa na venye alivaa nakwambia huyo jamaa alienda kakuwa mwendo wazimu kabisa.
We.
Na nikuulize hiyo kitu kwa sababu wewe ndio uliniletea hapa. Na hiyo kitu ilikuwa ni iko na nguvu aina gani hiyo? Na nini ilikuwa hapo ndani?
Mimi hata mwenyewe sikuwa najua. Mimi nilikuwa nimekuja tu niweke hapa safe juu kuna watu walikuwa wanashinda wakiitisha. So hata mimi nilikuwa na hofu ya maisha, hata mimi nilistua sana after hiyo siku niliona mtu akiwa amekuwa wazimu hivyo. Kwa sababu mimi sikuwa najua hii kitu inaweza fanya mtu hivyo.
Hapana. Wewe ulikuwa na nia nyingine mbaya.
Hapana, Jack, sikuwa na hiyo nia.
Ulikuwa juu hata mimi tuseme ningethubutu hata kuichukua, ni venye sikuwa na mkono mrefu. Ningeichukua niende kuifungua. Ati najaribu kuangalia, najua hata mimi sasa ningekuwa kama Jimmy. Sasa tuseme hiyo kitu ni kama ni Mungu.
Lakini ake ni Mungu tu juu au kuiguza, lakini unajua mimi nilikuwa nakujua wewe si mtu mbaya. Mimi hata sikuwa najua mfanyikazi wako anaweza fanya kitu kama hiyo.
Na wewe ulitoa wapi hiyo kitu? Kwa sababu hiyo kitu si kitu mzuri mimi venye niliona.
Hiyo kitu. Hiyo kitu ndakupea story. Tutakaa tu chini na wewe vizuri nikuelezee. Juu hiyo kitu ndo inaniletea mpaka zile shida mimi niko nazo saa hii. Tutakaa chini nikuelezee hiyo story ya Ajax. Tutakaa chini mimi nikuelezee kutoka mwanzo mpaka mwisho, nitakupea story ya hiyo kitu. Juu hiyo
Unajua nimeanza kuogopa sasa. Binadamu siku hizi hata akikuletea kitu wako na mitego mingi njia ya kukua. Sasa kwa sababu hiyo kitu mimi imeniogopesha sana. Naona marafiki zangu wawili, mmoja ni hata tuseme hata kama simujui. Mfanyikazi wangu alitoka maybe juu ya nini hiyo kitu nilimfanya juu ya pesa ya tamaa. Hiyo kitu ni kitu mbaya sana.
lakini pole sana Ajax kwa kupoteza mfanyikazi wako. Siwezi sema ati alikuwa na mkono refu ati ndio ilikuwa ni makosa yake. Makosa ilikuwa ni yangu kukuja kuiweka hapa. Lakini mimi sikuwa najua inaweza fanya kitu kama hiyo. Alafu Ajax, kwa sababu hiyo kitu nataka tu tuitoe kwa hii mkono ya raia isiweze kuangamiza watu innocent, watu hawajui ni nini.
Juu itaumiza watu wengi sana.
Hakuna mtu unajua anaweza nipeleka huko mpaka mahali naweza pata huo jamaa mwingine mwenye ako nayo hapa around.
Naweza pata mtu lakini acha nitoke hapo nje nikuonyeshe huyo mtu.
Aya, sawa, toka tu nje, kuja tu, kuja unionyeshe.
Najua hao jamaa wanakuanga, sijui hao marafiki zangu wako wapi.
Na mtu tu yoyote tu mwenye una trust, rafiki yako tu ule wa karibu mwenye una trust, anipeleke tu. Juu hiyo kitu itaumiza watu wengi hapa sana hapa.
Juu unaona hapa hakuna, lakini kuna mmoja kwa simu naweza kupigia.
Aki mpigie tu simu saa hii.
Anaweza kupeleka huko.
Mpigie anipeleke juu saa hii. Hiyo kitu before hata giza ingie, nataka nione kama ndaiona tu na macho. Niite watu wangu wenye watakuja waichukue, itoke tu kwa mikono za watu. Tafadhali tuifanyie tu mambo ya Mungu tu, tuichome na iishe.
Oh.
Acha nimpigie.
Hebu mpigie.
Ah, halo. Niaje man? Umepotea sana. Mi niko. Lakini kwa nataka kuja hapa kwa workshop yangu kidogo. Kuna kitu nataka kuonyesha. Kuja tu kidogo hivi, kuna kitu nataka nikuonyesha tu, nakuongojea hapa kwa workshop. Ah, sawa. Acha nikuongojee.
Sawa, amesema anakam.
Ah, amesema anakuja.
Sawa.
Ako tu hapa juu. Utamsubiri tu dakika kama 10 atakuwa amefika.
So huyo uko sure atanipeleka tu mali?
Huo atakupeleka hadi mahali huu rafiki ya Jimmy mwenye amevaa hiyo kitu ako saa hii.
Aha.
Juu unajua wanakutananga na yeye.
Sawa sawa. Sawa.
Eh.
Poa Ajax, acha tumngoje akam.
Eh.
Nimeshukuru sana tu Ajax na ndafurahia sana na pole sana kwa yale nimekupitisha haki.
Eh.
Sikuwa na ubaya mimi, sikuwa najua hiyo kitu inaweza leta hii maneno yote.
Eh. Wacha tuongoje tu. Tutasubiri tu tujue.
Ni sawa.
Eh.
Haya.
Sawa sawa.
Fiti.
Eh.
MK hivi nikaa namuona huku chini. Mambo ya kuja hapa. Ah, ni aje? Ni aje bro? Nimeona tu hiyo sura yako nikaikumbuka bana.
Ah, ni aje man.
Nimetumwa kwako, hata kuna mtu amepigiwa simu pale.
Niko na stress zangu jo bana, shughuli imekuwa ni mingi jo.
Wewe unanikumbuka by the way?
Nakukumbuka.
By the way, you are the same, wewe ndio the same guy ulinipelekanga kwa ule jamaa mwingine
Ah, kumbe ni wewe.
alikuwa na crown ule wazimu. Umekumbuka?
Eh, muka huku.
By the way, unakaga huku, huo kuna jamaa amepigiwa simu, sasa amenipea direction, amenionyesha yeye haizi jua, anasema wewe ndio unajuaga hii area yote hii mtaa. So wewe ndio unaweza kuwa unajua.
Ule na ile siku kwanza ulinifanyisha PE mbaya sana.
Hapana, huo jamaa tulishindwa kumshika mwenye ulinionyesha.
Ay. Ule wazimu labda kwa ameenda uta nini.
What alienda ushago?
Hey, familia yake iliwapeleka mbali ma.
What happened? Kwani kuliendaje?
Hey. Si unajua venye alikuwa tu hiyo shughuli yake tu. Hey, mi hata sitaki hizo story. Mi nilikuwa nataka tu wenyewe tu. Hey. Asiniachie choni.
Achoni, choni ndakuachia juu nilikuwa nataka unisaidie. Nimeambiwa kuna huu mwingine sasa. Wacha sasa ule previous. What happened ile crown?
Kuna mwingine.
Bado na ile crown tu bado.
Kuna mwingine na ile crown. Sa
Kuliendaje?
ako pale down.
Wapi?
Unachiki pale down. Ako pale down.
Hebu kama unionyeshe.
Lakini konga kama ule mwingine alinikimbiza maana mimi unajua mimi hawa watu wataweza.
Pia wa this time bado wanapigana. A security, niko na security, hautapigwa. Security kuwa assured tu. So ako kwani unaharakishaje? Ako area gani?
Hapa down.
Wapi? Kwani unaenda ukiogopa kwa nini?
Si hao watu ni wale watu.
Atatupiga? Kama unionyeshe mali yako.
Hapo tulia, tulia kwanza nikupeleke na rada.
Wapi?
Mimi sitaki hizi story za watu.
Si nimekuambia niko na security, hakuna mtu atakuuliza. Usiogope. My director come, security come, kwa sawa? Ako pande gani? Ako pande ile. My director come. Lakini apigani, wa this time apigani.
Mimi siwezi enda. Labda ubonge na yeye ama ni tulie ubonge na yeye.
My director, hebu come. Hebu come, come director. Acha niongee naye. Security nimekwambia niko na security, security bado iko.
Queen of the sea. Queen of the sea.
Ni aje?
The queen of the sea.
Ni aje bro ati?
Oh, karibu. Hey, chai, chai.
Chai.
Chai, chai.
Acha nikae chini tukunywe chai.
Chai, chai, chai.
Acha tukunywe chai. Bro, acha tu tuongee tu.
I'm the queen of the sea.
Kuna kitu nimekuletea hapa ya kukula.
Yeah.
Unaitwa?
Ah, I'm the queen of the sea.
Unaitwa?
Queen of the sea.
Bro.
I'm the queen of the sea.
My God, lakini security mkae rada in case of anything. But I hope at this time apigani. Apigani leo?
Eh?
Ah, staki hiyo bro. Niaje bro?
I'm the queen of the sea.
Bro.
The queen of the sea.
Dakamo.
The queen of the sea.
Usitupige bro.
The queen of the sea.
Bro, nilikuwa nataka unisaidie na hiyo crown. Toa hiyo crown.
Ah,
Toa hiyo crown uweke pale chini. Toa tu hiyo crown uweke pale chini. Toa hiyo crown uweke pale chini.
queen of the sea. Kuna I'm the queen of the
Bro, toa tu hiyo crown uweke pale chini.
Unataka nini nikupe? Unataka nini nikupe? Leta. Unataka nini nikupe? Bro. Bro. Come, dakika moja. Bro. 1 minute bro. Kuja bro. Director. Mshike, mshike. Mshike huko. Mshike, simama, hey, ona, simama. Simama hapo. Usijaribu, usijaribu.
And I wish that I could build a time machine. 'Cause I moved on.
Guys, I think I've lost track of him.
I can't forget you.
Kila mtu anaogopanga wazimu kwa hii dunia. That is what I've seen. Hey. Hata wengine sijui ameenda wapi. Sijui kama amezunguka huko kwingine kwenda kumtafuta. I think he has gone crazy. Mali nimemtafuta nimemkosa, sijui mali ameenda. The other guy, my director, sijui kama unajua pia yeye alikuwa confused. Have you seen the other guy? Huo mwenye tulikuwa naye, hujamuona mahali? I don't know mahali ameenda. I think amezunguka, but guys, if this was your first time watching at this channel, please don't forget to subscribe, like, share and comment, and I'll keep you updated. Wacheni angalia the next, watch out on the next episode.